Desemba 2 tunakwenda kushuhudia michezo miwili ya Ligi ya Mabingwa Barani Afrika kwa upande wa vilabu ambavyo vinaiwakilisha nchi ya Tanzania kwenye michuano hiyo ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Simba atakuwa ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy kule Botswana, lakini Young Africans yeye atakuwa nyumbani dhidi ya Al Ahly kule nchini Misri. Tayari Ahly ameshinda mchezo wake wa kwanza, lakini Jwaneng na yeye akiwa ameshinda mchezo wake wa kwanza dhidi ya Wydad Casablanca. Simba yeye akitoa suluhu ya 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas, lakini kwa upande wa Young Africans akipoteza mbele ya CR Belouizdad. Tuko na George Job, karibu tuzungumze kuelekea michezo hiyo, namna gani ambavyo vilabu hivyo vinakwenda kuamsha morali ya matumaini kwenye michuano hiyo ya Ligi ya Mabingwa Afrika. George, mambo vipi?
Alhamdulillah.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mambo yanaenda.
Mungu anasaidia.
George, Disemba 2 tunakwenda kushuhudia michezo ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Tukianzia na Simba ambao wao wametoka nyumbani kusuluhu, lakini wanaelekea kule Jwaneng na timu ambayo imepata ushindi mbele ya Wydad Casablanca. Ni mchezo wa namna gani Simba anakwenda kukabiliana nao wakiwa na kocha mpya Abdelhak Benchikha?
Ni mchezo mwingine actually na una matumaini mengine. Sare ya mchezo wa awali, lakini mchezo wa kwanza ugenini nadhani itakuwa ni muhimu sana kwao, na kumbukumbu ya kushinda mara ya mwisho walivyokwenda, lakini wanaenda kukutana na timu nyingine ya tofauti, na naamini itakuwa ni tofauti zaidi ya ile waliyokutana nayo kwa mara ya mwisho, kwa sababu hata na wao pia wamebadilika katika baadhi ya maeneo, lakini majority bado wapo. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa tofauti na wanakutana nao katika stage tofauti, kwa sababu mara ya mwisho wanakutana ilikuwa ni kwenye qualifying stage, sasa hivi wanakutana kwenye group stage. Kwa hiyo manake Jwaneng nao wamesogea kama vile ambavyo Simba walivyosogea, na kwa mara ya mwisho wanakutana Simba alikuwa yuko kwenye form nzuri zaidi, lakini this time around manake Jwaneng ndio yuko kwenye form nzuri zaidi. Kwa hiyo tunasubiri kuona mchezo uta unfold vipi.
Kwa muda huu mchache, kocha Benchikha ana uwezo wa kwenda kubadilisha kitu gani ndani ya Simba kwa namna ambavyo unaona wachezaji wanacheza, ni kama vile bado kuna kitu kinatakiwa kiongezeke?
Spirit kwa hizi siku chache anaweza akabadilisha spirit ya team na vitu vikaanza kubadilika taratibu, lakini yale mabadiliko makuu kabisa nadhani muda utakuwa ni mchache sana wa yeye kukamilisha mabadiliko makuu. Kwa hiyo mabadiliko madogo madogo hususan ya spirit na jitihada kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini organization ya team vile vile tunategemea ndani ya huu muda ambao ameupata vinaweza vikakaa sawa.
Jwaneng ile ambayo ilichukua ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Simba na hii sasa hivi tofauti yake kubwa ni ipi hasa? Tumeshuhudia akimfunga Wydad akiwa kule Morocco.
Tofauti yao ni uchanga na ukomavu. Kwa wakati ule walikuwa bado wachanga, kwa sasa hivi walau tunasema wako na ukomavu kwa sababu ni mara yao ya pili kwa haraka haraka wanashiriki kwenye group stages. Kwa sababu mara ya kwanza walimtoa Simba kwenda kwenye group stages, sasa hivi wamefika kwenye group stages kwa mara nyingine na wanakutana na Simba huko. Kwa hiyo that means wako na ukomavu wa tofauti. Wamekuwa na uwezo wa kushinda hata katika mchezo dhidi ya mtu kama Wydad ambaye ilikuwa ni finalist wa msimu uliopita, tena kwenye mchezo wa ugenini.
Wanakwenda kutoa taswira nyingine kwenye mchezo huu dhidi ya Simba ambao pengine wakienda vibaya litawakuta jambo.
Ni muhimu kutarajia kitu cha tofauti kwa sababu tayari wameshaonyesha kwamba wana kitu cha tofauti kwa msimu huu. Kwa hiyo kutarajia mambo tofauti na wakati ule mara ya mwisho ni kitu cha kukitarajia.
Kipi ni imara zaidi au sehemu gani ambayo Simba atakuwa kuwa makini sana kwenye kikosi cha Jwaneng?
Simba wawe makini kwenye eneo lao la ulinzi kwa sababu ndio imekuwa changamoto yao kubwa zaidi. Wameruhusu magoli karibia kwenye mechi nyingi mno mno, kitu ambacho kwa timu ambayo inataka kuwa kwenye hali ya juu kiushindani inapaswa kurekebisha hiyo hali. Kwa hiyo inawezekana ikawa safu ya ushambuliaji ya Jwaneng isiwe kali hivyo, lakini kwa makosa ya safu ya ulinzi ya Simba anaweza akawapa hiyo nafasi.
Mwalimu wa Simba Abdelhak Benchikha ana nafasi sasa ya kuamua nani aanze nani asianze. Unaona wakina nani wakipata nafasi sana kwenye kikosi cha Simba ambacho hivi sasa kila mmoja pengine atakuwa anapambania namba?
Mabadiliko sioni kama yatakuwa makubwa. Mabadiliko yatakuwa, yeah, sioni kama yatakuwa makubwa, yatakuwa ni madogo tu. Madogo sana. Kitakachobadilika mostly ni spirit ya wachezaji wale wale. Unaweza kukuta wachezaji wale wale ikabadilika spirit, kwa sababu kwa sasa hivi Simba hakuna mchezaji ambaye hajacheza. Wapo wachache sana ambao hawajacheza na sitarajii hao ambao hawajacheza kabisa wakaonekana kwenye huo mchezo. Kwa naamini kwamba ni wale wale watarotate ambao wamecheza mechi nyingi msimu huu, ila kitakachobadilika ni spirit yao.
Young Africans wao dhidi ya Al Ahly uwanja wa nyumbani, lakini ni mchezo mwingine mgumu. Ahly wana kitu cha kuja kutuonyesha hapa mbele ya Young Africans, au Yanga watabadilika kutoka kwenye kufungwa na kurudi imara kwenye mchezo wa pili?
Yote ni ya kuyatarajia kwa sababu moja kati ya silaha kubwa ambayo Yanga anaitegemea ni kushinda mechi zake zote za nyumbani. Lakini moja kati ya sifa kubwa ya timu kubwa yenye ukubwa wa Al Ahly ni kushinda mchezo popote. Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili ambavyo vitaenda kukutana kwenye mchezo mmoja. Lakini naye Yanga ambaye tayari anaanza kuzungumzwa kama moja kati ya timu ambayo inakuja vizuri kwenye michuano ya CAF, licha ya kwamba ilikuwa imekosekana kwa kipindi kirefu, basi Moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikawa introduce vizuri ni ushindi dhidi ya mtu kama Al Ahly ambaye ni giant kwenye michuano.
Kocha Gamondi pengine azingatie vitu gani hasa mbele ya Al Ahly ambao hawana muda mrefu sana walitoka kucheza dhidi ya Simba akapata suluhu hapa ya 2-2?
Anachopaswa kuzingatia ni heshima, kuheshimu mpinzani. Si nadhani hiyo pia imemfundisha kwenye mchezo uliopita dhidi ya Belouizdad. Sisemi kama kuheshimu, lakini mpango mkakati au kuwa sahihi kwa ajili ya kucheza mchezo wa ugenini. Kwa hiyo anavyoenda kucheza na Ahly awe na heshima kwa namna moja au nyingine, licha kwamba yuko nyumbani, lakini ajue kwamba anaenda kukutana na miongoni mwa timu kubwa. Inawezekana Ahly yuko kwenye fomu nzuri na pengine ni wakati sahihi wa kukutana na mtu kama Ahly, ila lazima mpango mkakati uwe sahihi ili aweze kushinda huo mchezo.
Eneo gani hasa unaliona likienda kuamua mchezo huu Young Africans dhidi ya Al Ahly, kama tutaona Yanga wakirudi kwenye fomu tofauti na mchezo dhidi ya CR Belouizdad?
Eneo kubwa ambalo huwa linaamua matokeo ya Yanga ni mstari wa nyuma ya mshambuliaji, kwa maana ya kwamba viungo wao watatu kati ya Pacome, Azizi pamoja na Max. Hilo ndo eneo ambalo ni influential zaidi kwenye ushindi wa mechi za Yanga. Kwa hiyo kama hilo likifanikiwa kutana up katika mchezo husika, basi inawezekana kwa asilimia kubwa Yanga akawa na siku nzuri.
Makundi ni kama imeleta surprise fulani, tunaona namna ambavyo CR Belouizdad amepata ushindi, lakini pia Yanga amepoteza, Ahly ameshinda. Watu wanamtegemea, kila mmoja anamwangalia Medeama kama kibonde. Kwenye kundi la Young Africans, nani ambaye unampa nafasi kubwa sana kwenye nafasi ya pili tukiachana na Ahly, pengine uweza akapanda?
Kwa ratiba jinsi ilivyokaa, Medeama imemkalia, niseme Yanga inamfavor kwa ratiba ilivyokaa. Ya, kwa ratiba ilivyokaa, kwa sababu kama akifanikiwa kushinda kwenye mchezo wake unaofuata, anakuja kucheza home and away na Medeama hapo hapo. Nadhani hiyo ratiba ni nzuri zaidi kwake. Yeah, kwa Young Africans, lakini kwa Medeama ambaye kama ataitumia vizuri. Kwa whoever kati ya Medeama na Yanga ambaye atatumia vizuri hiyo ratiba ya home and away kwa ya kupinduka mchezo wa tatu na wa nne, ndio atakuwa amejiweka kwenye nafasi nzuri ya kushinda nafasi ya pili na pengine hata ya kwanza, you never know.
Ya kushinda nafasi ya pili kama Ahly atapoteza hapa.
Kama Ahly akipoteza hapa alafu Ahly na Belouizdad mechi zao zote mbili zikaisha kwa sare, alafu mmoja kati ya Medeama au Yanga akamfunga mwenzie mechi zote mbili, expectation ya yeye kumaliza kwanza zitakuwa ni kubwa.
Kundi la Simba limegeuka. ASEC na Jwaneng wako pale juu, Simba na Wydad wako chini. Pengine nayo hii imekuwa ni tofauti, tukimtegemea sana Wydad anyanyuke kwenda mbele, lakini jana amechezea kipigo kwenye mechi za ligi. Ni kipindi kigumu nacho anapitia.
Yeah, likewise kwa Wydad kama vile ambavyo Ahly anapitia. Na kundi wakati linaundwa mwanzo, watu wengi walitaraji kwamba Wydad na Simba watakuwa wanagombania nafasi ya kwanza na ya pili, lakini mpaka sasa hivi imekuwa tofauti. Ni mapema sana pia kusema kwamba inaweza ikabaki hivyo hivyo, ila ni moja kati ya kiashiria cha kwamba haiko clear kama ambavyo watu wengi walifikiria. Yeah, kwa inawezekana mmoja kati yao akafanikiwa kupona na akapita, lakini nani ambaye anakuja kuharibu shughuli hiyo ndio inabaki kuwa hapo sasa, kati ya Jwaneng pamoja na ASEC. ASEC ni moja kati ya timu ambayo ilikuwa na msimu mzuri kwenye shirikisho msimu jana. Kwa hiyo ni kitu cha kuangalia na nini wanakuja kukileta huku. Na nimeona kwenye mchezo wao wa kwanza wako na timu nzuri. Wako na timu nzuri, wanacheza vizuri. Sijajua kwa mechi zao za nyumbani sasa kama watafanikiwa kuzigeuza kwa ushindi mechi zao za nyumbani, wana nafasi ya kupita.
Shukrani sana.
Asante sana.